رسول الله والبدوي.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana jioni hii katika futari ya pamoja. Jukumu langu leo ni kumnyanyua afande mkuu wa JKU Kanali Makame Abdalla Daima ili aendelee na utaratibu uliopangwa. Basi kuzingatia siku zenyewe hizi za kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, nisipoteze muda nikukaribisha afande ili uendelee na utaratibu. Afande, karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Idris Kitwana, mwakilishi wa naibu katibu mkuu, kamishna wa zimamoto na uokoaji, mwakilishi wa kikosi cha KMKM, naibu wawakilishi wote wa vikosi vyetu hivi na wageni waalikwa, wawakilishi wa chama mliopo, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni wetu rasmi, leo sio siku ya hutuba. Kwanza ni kutoa shukurani. Shukurani zangu kwanza zije kwako kwa kukubali mwaliko wetu huu ambao ulikuwa ni wa ghafla mno, lakini kutokana na majukumu yako, una majukumu mengi, lakini umetujali wana JKU. Pili, kutoa shukurani kwa waalikwa wote, maofisa na wapiganaji, masio wote wa vikosi vyote na wageni wetu wote waalikwa kwa kuja kwenye mwaliko wetu wa iftar. Tunajua nyumbani huko mnakotoka mmeacha mambo makubwa kuliko haya, tena mazuri, lakini mkakubali mwaliko wetu kwa kuja kushirikiana na wana JKU. Sasa na mimi nasema kwa niaba ya wana JKU wote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kwa kukubali kuja kufuturu leo pamoja. Kwa hiyo kikubwa tu nalosema kwa wana JKU, ushirikiano huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyoona hii ni JKU. Kwa sababu nikisema ni iftari ya mkuu wa JKU nitakosea, ni iftari ya JKU. Kwa hiyo nawashukuru sana. Najua wako wengi nje huko hawatusikii, lakini nao wote tunawashukuru kwa umoja wao kwa kuja na kujumuika nasi hapa. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wewe nikuache kidogo tu ili na sisi tusikie neno lako, kwa sababu wewe ndo mwenye mji, mwenye mkoa. Kwa hiyo tusikie neno lako kidogo ili tuwahi tarawih. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kanali Daima, mkuu wa JKU, mkuu wa zimamoto, kamishna wa zimamoto. Nitambue pia uwepo wa mwakilishi wa naibu katibu mkuu akiwa pia mkuu wa idara ya organization, katibu, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wawakilishi wote wa vikosi, wale wasaidizi mliokuja kuwakilisha vikosi vyenu, maafisa wakubwa na maafisa wadogo, maaskari na wageni waalikwa wote tuliopo hapa, asalamu alaykum. Kama alivyotangulia Kanali kwamba leo si siku ya kuzungumza, yeye alishatushukuru sisi tuliokuja, basi na sisi kwa niaba tulioalikwa tunakushukuru Kanali na jeshi lako kwa kutukirimu chakula kizuri, tumeshiba, tumekiacha, kingine nimekiona kimebebwa bebwa mikobani. Kwa kweli umetufanyia jambo kubwa, na jambo kubwa hili kama ulivyosema, thamani ya mwenzako unapomkaribisha na yeye lazima apate nafasi ya kukushukuru. Asiyemshukuru mja mwenzake hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru sana Kanali na kikosi chako kizima na askari wako wote na maafisa wasaidizi wako wote. Kwa kweli tumefarajika. Najua na majeshi nayo yanajaribu kujisocialize na jamii. Hizi ndio njia za kwanza nyingine za kutukurubisha raia kuja tukakutana kwenye mambo kama haya, iftari, mambo mema. Lakini pia tunapata mafungu kwa upande mwingine. Mungu akuweke, Mungu akudumishe inshallah, na Mwenyezi Mungu akupe nguvu na watu wako katika kikosi hiki. Itoshe kusema tunakushukuruni sana wana wa JKU kwa takrima hii mliotufanyia. Tunasema alhamdulillah, na nyinyi Mwenyezi Mungu atakulipeni. Najua Kanali ulitaka nisimame niseme neno hili la kukuombeeni kwa Mungu, kwa sababu na mimi natoka koo za kisharifu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakupeni kila laheri sote tuliokuja kumuunga mkono mwenzetu. Baada ya kusema hayo, tuendelee kushikamana, kushirikiana katika kujenga taifa letu kwa upendo na umoja na mshikamano kwa maslahi mapana sana ya vizazi vyetu vya sasa na vya baadaye. Baada ya kusema hayo, tuende tukawahi tarawehe, maana ndo tunakwenda kwenye kiamu laili, na hilo ndo la msingi, kwamba nisingekaa hapa niseme neno hilo. Tukasali, iwe sala za mguu mmoja, iwe sala na nini, lakini usiku tunalipwa 1 kwa 70, 1 kwa 1000, ndo wakati huu wa kuchuma. Kwa hiyo na mimi nitumie nafasi hii niwakumbushe tuende tukafanye ibada kadiri ya muda unapokwisha, maana yake sisi wenyewe tujikombee zile fadhila kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, Kanali niwashukuru tena, basi niwatakie kila laheri, tuende tukasali tarawehe inshallah. Nakushukuruni sana, asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.